Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Wapendwa, jana tulikuwa na somo lenye kichwa kinachosema vuguvugu la uamsho bandia sehemu ya kwanza. Tuliona ya kwamba Mungu anao mpango mkubwa ambao tayari ameshaanza kuufanyia kazi. Tuliona mpango huu mkubwa ulianza wakati ule wa Pentekoste. Alimwaga Roho wake Mtakatifu kwa kiwango kikubwa ambacho kilikuwa hakijawahi kushuhudiwa tangu historia ya kanisa lianze. Na alifanya vile kwa sababu kazi ilikuwa inaanza na alitaka kazi ianze kwa nguvu. Na kwa muda mfupi tuliona watu wale wa Mungu waliitwa walioupindua ulimwengu. Na tukaona ya kwamba katika siku za mwisho, kwa sababu ya mazingira ya hali ya siku za mwisho, kwamba kutakuwa uhuru wa ibada utaminywa, uhuru wa kuongea utaminywa, uhuru wa mambo ya dini utaminywa, na hivyo kazi ya injili itakuwa katika mazingira magumu. Na hivyo Mungu asipoingilia kati, kazi ya injili haiwezi kukamilika. Lakini tunaona Mungu ana mpango kabambe wa kumwaga Roho wake kwa kiwango kikubwa kinafananishwa na mvua ya masika, ili watu wake katika mazingira hayo magumu wamalize kazi ya injili kwa kishindo kinene. Haleluya! Na hayo tunayaona katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 18, ambapo tunaona mtangaza ujumbe malaika akihubiri na dunia yote ikaangazwa na utukufu wa neno la Mungu. Na tuliona shetani anajua juu ya mpango huo wa Mungu, na hivyo shetani ameandaa mpango mkakati ili kucounterfeit, ili tukio linapotokea ionekanike tayari wale watu waliokataa neno la Mungu, ionekanike tayari wanalo hilo bubujiko, wana hiyo baraka ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo shetani anatengeneza uamsho bandia. Na tunaona Biblia inaeleza hii katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 16 fungu la 13 mpaka 14. Biblia inasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizotokana na vyura zilitoka katika kinywa cha yule joka, katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Na hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku kuu ya ile Mwenyezi. Kwa tunaona unabii unatuambia hapa, katika siku za mwisho mpinga Kristo, nabii wa uongo pamoja na timu ya umizimu zote zitakuwa zinaendeshwa na roho za uchafu, roho za mashetani zitakuwa zikiendeshwa kuorganize dunia, kuikusanya dunia dhidi ya Mwenyezi Mungu katika lile pambano la mwisho la wema na uovu. Na tukaona katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 fungu la 13 mpaka 14, Biblia inasema, naye afanye ishara kubwa, atakufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Kwa hiyo tukaona ya kwamba mamlaka hii ya manabii wa uongo, mamlaka hii ya Uprotestanti ulioasi, mamlaka hii uamsho bandia, hii movement ya matendo ya miujiza ipo, ama shetani ameitengeneza ili kukusanya watu katika kambi ya mpinga Kristo, kukusanya watu katika kambi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Na tukaona Yesu alituambia katika Mathayo 24:11 na Mathayo 7:15 ya kwamba vuguvugu hilo lingeendeshwa na manabii wa uongo. Manabii wa nini? Yaani watu wanajiita manabii lakini Yesu hawatambui. Na tukaona ili kuweza kuwajua hao, viko vipimo vinne ambavyo Biblia inavitaja. Jana tulijifunza vipimo hivi. Tukaona kipimo cha kwanza, nabii wa kweli lazima akubali sheria ya Mungu, yani amri zote 10 na ushuhuda wa Yesu. Hiyo inatajwa na Isaya 8 fungu la 20. Tukaona nabii wa kweli lazima matunda ya maisha yake yadhihirishe kwamba yeye ni mjumbe wa Mungu. Hatutegemei nabii akuta katika skendo za kulala na wake za watu, za kuwapa mimba mabinti wasio wake zake, wasio mke wake, Nabii akutwa katika skendo za ulevi akitukana watu. Hatutegemei kukuta matunda namna hiyo katika maisha ya nabii. Maisha yake yalikuwa mfano na kielelezo cha maisha ya Yesu Kristo. Lakini tukaona kwamba nabii lazima akubali Yesu alikuja katika mwili, lakini bado Yesu pia alikuwa divine, kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu 100% ili kutusaidia katika ubinadamu wetu, lakini alikuwa Mungu 100% ili kudhihirisha pendo la Mungu katika ubinadamu wake. Na tukaona nabii yoyote anayekataa hiyo, yoyote anayejiita nabii, na tukaona wapo manabii, na yuko mwingine mkubwa tu kutoka Mashariki ya Kati anakataa juu ya uungu wa Yesu, na waamini wake pamoja na mafundisho yake wanakataa kabisa kwamba Yesu ni Mungu. Tukaona kipimo hiki kinamfanya asionekanike ametoka kwa Mungu, atakuwa ametumwa na yule adui wa Mungu. Na kipimo cha nne tuliona lazima unabii anaotoa utimie. Tukasema vipimo hivi ni lazima nabii vyote avitimize, sio atimize kimoja vingine aache. Vyote vinne lazima vionekanike katika maisha ya nabii. Na tukaona jana ya kwamba kufanya miujiza sio kipimo cha kuthibitisha kama wewe ni nabii wa kweli. Maana Biblia inatuambia, Yesu anatueleza katika siku za mwisho hata manabii wa uongo watafanya miujiza na hata watafanya moto kushuka kutoka wapi? Mbinguni. Tuliona hata wakati wa Wanaisraeli wakitoka, wakati Mungu akifanya miujiza kupitia mtumishi wake Musa, Farao nao aliiga miujiza ile kwa kutumia waganga wake. Musa akigeuza fimbo kuwa nyoka, waganga wa Misri nao wanageuza fimbo kuwa nyoka. Musa akibadili maji kuwa damu, waganga wa Misri nao walikuwa wanabadili maji kuwa damu. Musa akileta nzige, akileta vyura, waganga wa Misri nao walikuwa wanafanya vivyo hivyo. Kwa hiyo kufanya miujiza sio kigezo cha kuthibitisha wewe ni nabii, kwa sababu hata shetani anaweza kwa extent fulani, Mungu ameruhusu afanye miujiza. Sasa leo tuna somo ambayo ni sehemu ya pili ya somo la jana la uamsho bandia, na nimelipatia kichwa kinachosema upako kutoka kuzimu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, masaa tena tunaanza kujifunza somo la leo ambao ni mwendelezo wa somo la jana lenye kichwa kinachosema upako kutoka kuzimu. Tusaidie tuone huu uamsho, tuupime katika maandiko na tuone maandiko yanasema nini, na tusaidie kuchukua msimamo, kusimama upande wa maandiko matakatifu. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Wapendwa, katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 10 fungu la kwanza, Biblia inasema, na Nadabu na Abihu mwana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni. Sema moto wa kigeni. Wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 9, Musa alikuwa anaanzisha huduma ya ukuhani kwa ukoo wa Haruni, na akamfundisha Haruni pamoja na watoto wake jinsi ya kufanya huduma ya upatanisho mbele za Bwana. Na huduma ile ilikuwa, kazi yao ilikuwa ni kuiandaa sadaka na kuiweka sawa kama vile Mungu alivyoagiza, na wanapoipeleka mbele za Mungu, Mungu kama ishara ya kuikubali kwake anatenda kazi kwa kushusha moto toka mbinguni, na ule moto ulikuwa hauwashwi na mwanadamu, moto unashuka na kuteketeza ile sadaka. Lakini watoto hao wawili wa Haruni, baada ya tukio lile na kufundishwa taratibu zote hizo, wao, Biblia inatueleza tu historia yao, hawakuwa wacha Mungu kweli kweli. Walizaliwa katika familia ya kikuhani, lakini mioyo yao haikuwa katika huduma walioitiwa. Hawakuwa wamejitoa maisha yao kutii maagizo yote ya Mungu, na hivyo Mungu hakuwa amekubali huduma yao. Na hivyo siku wakiwa wakitoa, wakifanya sadaka ile, wakitoa dhabihu, Mungu hakukubali huduma yao na hakushusha moto toka mbinguni. Na hivyo wao wakafanyeje? Wakawasha moto wao wa kiberiti. Walivyowasha moto wa kiberiti, Mungu akashusha moto, badala ya kuteketeza sadaka akawaangamiza watoto wawili wa Haruni. Kwa nini Mungu alifanya vile? Kwa sababu hawa watoto wawili wa Haruni Walijua kabisa wao ni watoto waliozaliwa katika ukoo wa kikuhani na ya kwamba wamepewa majukumu matakatifu, lakini kwa sababu maisha yao hawakuyaweka wakfu ili Mungu akubali sadaka zao, na wakaona Mungu amekataa sadaka zao, badala ya kuacha kurudi kufanya matengenezo, wajiuliza kwa nini Mungu amekataa sadaka zetu, wao wakataka kuwaaminisha watu ya kwamba Mungu anakubali huduma yao kwa kutengeneza moto, moto usio wa Mungu bali moto wa kigeni. Wapendwa, katika siku hizi za mwisho tunaambiwa vuguvugu hili la uamsho bandia sio la watu ambao wanatoka nje ya imani ya Kikristo. Ni watu ambao wanatoka katika mizizi ya imani ya Kikristo. Ni watu wanaojua maagizo ya Bwana, wameyasoma na wanayajua, lakini kwa namna moja ama nyingine hawataki kuyatenda na kuyafundisha. Lakini ili waaminishe watu ya kwamba huduma yao inakubalika na Mungu, wanatengeneza kile alichotengeneza Nadabu na Abihu watoto wa Haruni. Wanatengeneza moto wa kigeni ili kuwafulu watu, watu waone kwamba huduma hizi zinakubalika na Mungu, lakini in fact huduma zile Mungu hazikubali, na moto unaonekana pale sio wa Mungu, ila ni moto wa kigeni. Na hivyo wanatumia mbinu mbalimbali kama tutakavyoona leo kuhalalisha huduma zao, wakitafuta mbinu za kuamsha na kushika watu ionekanike kana kwamba Mungu anatenda kazi kati yao. Na ndio mkakati wa shetani wa siku hizi za mwisho, kutengeneza excitement, kutengeneza msisimko katika ibada za makanisa na taasisi zilizokataa neno la Bwana, ili waendelee kujiona wako salama wakati hawako salama. Biblia inatumia moto kama utendaji kazi kuonyesha utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Matendo 2 fungu la 3 mpaka la 4 tunaona wakati wanafunzi katika siku ya Pentekoste walipojaza na Roho Mtakatifu, tuliona ndimi kama za moto zilitokea juu ya vichwa vyao. Kwa hiyo Biblia inapozungumzia habari ya moto na moto wa kigeni, inazungumzia utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kuonyesha Roho wa Bwana, moto wa Bwana, na moto wa kigeni kuonyesha roho wa shetani. Biblia ilitoa onyo hili katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 fungu la kwanza katika siku hizi za mwisho. Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho, nyakati za lini? Nyakati za lini? Yaani tungesema kwa muktadha wa mkutano wetu, tungesema wakati wa saa ya jioni. Anasema wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Biblia inasema katika siku za mwisho watu watajitenga na imani. Haimaanishi necessarily watu watajitenga na madhehebu fulani. Kujitenga na imani, tunajua Biblia inatuambia katika Waefeso 4:5 ya kwamba tuna Bwana mmoja, imani moja na ubatizo. Kwa hiyo hii imani inayozungumzia hapa ni imani ya Yesu Kristo, imani inayoshuhudiwa katika maandiko matakatifu. Kwa Biblia inatuambia katika siku hizi za mwisho watu watajitenga na imani hii ya Yesu Kristo, watajitenga na neno la Mungu, watajitenga. Na wanapojitenga sasa wanaenda kusikiliza nini? Biblia inatuambia watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya kina nani? Mafundisho ya kina nani? Mafundisho ya mashetani. Na hivyo mafundisho haya ya mashetani yamegawanyika, ama shetani ameteka sekta hizi nne zinazotengeneza mafundisho ya mashetani. Temu ya kwanza ama kipengele cha kwanza kuhusu mamlaka ya neno la Mungu. Temu ya pili kuhusu injili ya Yesu Kristo. Temu ya tatu kuhusu ibada, uendeshaji wa ibada. Na temu ya nne ni kushikana mkono na umizimu. Sasa tuangalie temu ya kwanza ambayo ina jina mamlaka ya neno la Mungu. Katika Biblia tunaambiwa katika Yohana 16 fungu la 13 mpaka 14. Nimesema Yohana ngapi? Nimesema Yohana ngapi? Yohana 16 13 mpaka 14. Biblia inatuambia kazi ya Roho Mtakatifu. Sikiliza, kazi ya moto wa kweli. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Sikiliza details za Biblia. Inasema Roho wa kweli.
Ingeweza tu kuandika atakapokuja huyo Roho, lakini imesema Roho wa kweli kwa sababu inajua yupo roho wa uongo. Mnanisikia vizuri? Kwa Biblia inasema atakapokuja huyo Roho wa kweli, anasema atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kweli tuliona ni neno la Mungu, kwa maana hata nena shauri lake mwenyewe, lakini atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Sikiliza vizuri haya mafungu unielewe vizuri. Biblia inasema Roho Mtakatifu hatanena kwa shauri lake mwenyewe. Roho Mtakatifu atanena yale ambayo Kristo ameyanena. Haleluya. Utanielewa kwa nini nasisitiza hapo. Sikiliza, Biblia inatuambia yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Yesu anasisitiza Roho Mtakatifu kazi yake ni kunitukuza mimi, yani Yesu Kristo, na kutwaa katika yaliyo yangu, yani katika maneno ya Yesu Kristo, na kutupasha habari. Yesu anasema nini? Yesu anasema hakuna Roho Mtakatifu hawezi kuja na kitu kingine ambacho Kristo ama Biblia haijakisapoti. Maana yake hakuna uvuvio wala uamsho utakaokuja ambao misingi yake haupo katika Biblia. Biblia katika Yohana 17 inatuambia watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Sasa uamsho huu bandia unakuja na dhana ya kutoheshimu mamlaka ya neno la Mungu, na hivyo wanaheshimu ufunuo zaidi ya kuheshimu maandiko matakatifu. Nitarudia, vuguvugu hili la uamsho bandia linaheshimu sana na kukubali sana uvuvio. Ninaposema uvuvio simaanishi wa kwenye Biblia. Uvuvio ambao labda atapokea nabii, uvuvio ambao labda ataletewa mtume huyo wa hiyo taasisi. Wanaheshimu sana maono ya watu binafsi kuliko wanavyoheshimu Biblia. Yaani nabii au mtume anaweza kuja na kusema Bwana amenivuvia, Bwana amenifunulia jambo fulani na jambo fulani, wakati hilo jambo linapingana kabisa na Biblia, lakini wanachagua kuamini uvuvio uliotolewa japo unapingana na Biblia takatifu. Na wanasema zama hizi ni zama za uvuvio. Biblia inatuambia katika Wakolosai 2:18, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Biblia inakataa kabisa fundisho la watu wanaodai ya kwamba wamepokea maono na maono hayo yaheshimiwe kuliko maandiko matakatifu yanavyoheshimiwa. Na unajua, kwa sababu hawaheshimu neno la Mungu, ndio maana wanasema hata amri 10 za Mungu zimepitwa na wakati. Na kwa sababu hawaheshimu neno la Mungu, wanasema agano jipya ndio tunaenda nalo, hatuendi tena na agano la kale. Na watu hawa hata wameshindwa kuelewa maana ya agano jipya. Katika Waebrania 8 fungu la 8 na 9 Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli, nyumba ya Yuda agano jipya. Sasa hilo agano jipya ni lipi? Katika fungu la 9 la Waebrania 8 anasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile. Hilo agano jipya, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika. Kwa hiyo agano jipya halihusu kuacha sheria 10 za Mungu. Agano jipya linasisitiza uandikwaji wa sheria ya Mungu katika mioyo yetu. Haleluya. Na hivyo Mungu anapozungumza agano jipya hazungumzi kuacha agano ama kuacha vitabu vya Biblia vya agano la kale. Anapozungumza agano jipya anamaanisha kuandika sheria za Mungu katika mioyo yetu, sheria zote za Mungu, na sio kuziondolea mbali. Watu hawa hawaliheshimu neno la Mungu, wanaheshimu maono yao binafsi kuliko neno la Mungu. Na Mungu anasema hivi katika Yeremia 14, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Na kwa anasema Bwana amenionyesha, Bwana amesema wanatabiri uongo kwa jina la Bwana. Mungu anasema mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao, wanawapeni unabii wa maono ya uongo.
Na uaguzi. Sikiliza hilo neno, na uaguzi. Manabii wa sasa hivi wanatumia mbinu zile zile za manabii wa uongo wa zamani, wanatumia hata uaguzi. Nasema uaguzi unamaanisha nini? Uaguzi ni neno ambalo limezoeleka kukutwa kwa waganga wa kienyeji, na neno hilo pia Biblia inatuambia hata kwa manabii wa uongo nao wanafanya uaguzi. Anakuja nabii anasimama mbele, anasema Mungu amenionyesha hapa leo kuna mtu ametokea Iringa yuko kati yetu, na huyo mtu ana matatizo kadha wa kadha, anaagua. Kama vile unavyoenda kwa mganga anaanza kukutajia mambo yako, matatizo yako, ndivyo manabii wa leo wanavyoagua tena mbele ya television. Wako ambao wanapanga matukio, lakini wapo wengine ambao wanafanya uganga kweli kweli. Biblia inatuambia na wanatoa neno la ubatili, kwa sababu wameshaacha neno la Mungu. Neno wanalotoa ni la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Wanawahadaa watu kwa faida zao zenyewe. Lakini sio tu hawaheshimu neno la Mungu, hawa watu wanaodai wanahubiri injili ya Yesu Kristo wanahubiri injili nyingine, naam, hata haina sifa ya kuitwa injili. Katika Wagalatia 1:6-7 Paulo anasema, nastaajabu kwa kuwa mnauacha upesi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine. Yaani hata Paulo mwenyewe anasema, yani hata haifai kuiita injili nyingine, sio injili. Lakini wapo watu wawataabishao kwa kutaka kuigeuza injili ya Yesu. Utasema injili ni nini? Warumi 1:16 inasema injili ni uweza wa Mungu uletao kitu gani? Wokovu. Habari ya injili ni kumsaidia mdhambi akutane na Yesu. Lakini injili sasa hivi imegeuzwa. Injili baada ya watu waambiwe kuacha dhambi zao, watu wameletewa injili ya namna nyingine. Wametoa injili za mafanikio, wametoa injili za utajirisho. Watu wanaambiwa ili ufanikiwe, ukitoa sadaka ya 10,000 utavuna mibaraka inayofanana na 10,000. Ukitoa sadaka ya 100,000 utavuna mibaraka inayofanana na 100,000. Ukitoa sadaka ya 500,000 utapata mibaraka inayofanana na 500,000. Ukitoa sadaka ya milioni 10 utapata sadaka mibaraka inayofanana na milioni 10. Wanawahadaa watu na wanawafanya watu hata waingie katika madeni, watafute fedha. Wanaita injili ya kupanda mbegu. Yaani mtu anaenda kukopa huko apate hela, angalau asipande mbegu ya 1,000 wala 10,000, apande 500,000 ili na yeye avune mapesa mengi. Hakuna injili ya namna hiyo katika neno la Mungu. Ni watu wanawahadaa. Hakuna injili ya kupanda mbegu. Kwa habari ya utoaji, Mungu anaangalia moyo na kanuni za maandiko. Akisema 10% anataka 10%. Hamkumbuki katika Biblia inatuambia yule mjane aliyetoa senti 5, Yesu alisema ametoa kuliko watu waliotoa mamilioni. Hakuna injili ya kupanda mbegu, hakuna, ni hadaa. Lakini watu hao wamefranchise, wameifanyia injili ya Kristo biashara. Mathayo 18 Biblia inasema Yesu alipokuwa anawapa karama wanafunzi wake, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure. Yani karama toeni bure. Yesu hakuwaagiza wanafunzi wake kutumia karama alizowapatia kuingiza fedha, kwamba uje nikuombee ufanikiwe, ila kabla sijakuombea lazima utoe sadaka kwanza, kwamba ukitoa sadaka fulani ndio utapata uponyaji wa aina fulani. Hakuna injili hiyo, ni moto wa kigeni. Yuda anaisema vizuri katika Yuda 1:4, anasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu mwanzo hukumu hii, makafiri, waibadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana yetu Yesu Kristo. Wanaingiza ufisadi hata katika injili, na hivyo wanatengeneza zana zinazoitwa zana za upako. Utasikia wanauza maji ya upako. Kuna maji ya shilingi 1,000 ya upako, kuna maji ya 10,000 ya upako. Na katika makanisa mengine wametengeneza kama fountain, sehemu ambazo unaweza kwenda kunywa maji. Na kuna sehemu za kunywa maji ya 100,000, ukinywa pale utapokea baraka za 100,000. Kuna sehemu ya kunywa maji ya milioni, ukinywa pale utapokea baraka za milioni.
Huo ni injili nyingine ambayo hata haina sifa kuitwa injili, ni udanganyifu. Wakatengeneza mafuta ya upako, pengine kuyatumia, kuyanywa, kupikia ama kutembea juu ya hayo mafuta. Hakuna injili ya hivyo. Na unashangaa siku hizi watu wengi wafanya biashara wameingia katika mtego huu. Unakuta mama ntilie anaenda ananunua maji ya upako, anachanganya na chakula chake, ili kaambiwa na mchungaji, ukinunua haya maji ukichanganya katika ule mchuzi ama ugali, biashara yako itaenda vizuri. Ukichukua haya mafuta ya upako ukakaangia chapati, chapati zako zote zitatoka. Na hivyo wanawaingiza watu katika utumwa, wanawauzia leso za upako, chumvi za upako, pipi za upako, sabuni ya upako. Huko ni kufanyia ufisadi injili. Yesu wala mitume hawajawahi kufanya hivyo. Yuda anasema ni ukafiri. Ndugu zangu wapendwa, inafika wakati hata mama mchungaji tu ana biashara yake ya batiki, na sasa batiki hazitoki, anamwambia sasa, mme wangu kawaambie hizi ni batiki za upako, kwamba ukivaa utavutia, utapata mchumba. Hivyo zinaitwa batiki za upako. Wanaenda kununua, anavaa vitenge vya upako, akifungua duka halitoki. Basi nani, basi tuite soda za upako, ili wanunue soda zitoke. Wanafanyia ufisadi injili. Lakini ibada za sasa hivi zimejaa misisimuko isiyopatikana katika neno la Mungu. Wakorinto wa kwanza 14:33 Biblia inasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani. Hebu tazama kisa hiki katika Wafalme wa kwanza 18:25 mpaka 29. Wakati Mungu alipokuwa na Eliya na manabii wa Baali wakimwita Mungu. Tazama staili ya ibada ya manabii wa Baali, alafu angalia ibada zinazofanyika sasa hivi katika watu wanaosema wamejazwa roho, na utagundua sio roho wa Mungu bali yule roho mgeni. Sikiliza, Biblia inasema Wafalme wa kwanza 18:25 mpaka 29. Eliya akamwambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, e Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa kati ya adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza, ana shughuli, au anasafiri, au amelala, sharti amshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Hata ikawa kati ya adhuhuri ilipofika, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Ukiangalia maombi haya utagundua yana sifa tano. Sifa ya kwanza, maombi haya ni maombi wanaomba muda mrefu. Sifa ya pili, maombi haya ni ya kurukaruka, yani watu hawapigi magoti wala kutulia, ni kurukaruka tu, kurukaruka tu, kuzunguka, e baba wewe wewe wewe. Maombi yasiyo na utaratibu, lakini maombi ya makelele, bora tota urukaruke, lakini kimya kimya, makelele. Lakini sifa ya nne, wanapoteza uhimili wa miili yao. Unaona hao walianza kujikatakata, na sasa hivi watu wanapoteza mihimili ya miili yao. Niliona maombi fulani watu wanaomba eti kumpiga shetani, na hivyo kiongozi yuko anahamasisha piga piga piga. Wao kuna watu walikuwa wamechukua kanga wameizungusha kwenye nguzo ya kanisa, wanaikaba ile nguzo. Sasa hiyo nguzo ndio imekuwa shetani. Wamewatoa watu hata ufahamu wa kawaida, wanapoteza uhimili wa miili yao. Lakini Biblia inatuambia walitabiri wale waganga, na hivyo sasa hivi nao tunaona wanajifanya wanapokea unabii katika maombi ya namna hiyo. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikieleze kwa muda mfupi niliobakisha, ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu wa Kipentekoste. Shetani kwa muda mrefu ametafuta namna ya kukontrol akili ya mwanadamu, na akawa ameigundua, na ikawa inafanyika katika dini za Mashariki ya Kati. Wanatuliza, wanafanya matendo fulani ambayo yanatuliza akili, akili inanyamaza, inafunguka, na ulimwengu wa roho za kishetani unaanza kuingia na kumtawala mtu. Na kuna kitu kinaitwa kundalini. Kundalini maana yake ni neno la Kihindi lenye maana ya nguvu ya shetani. Wahindu wanaamini kundalini, kila mwanadamu ana nyoka ndani yake, nyoka wa kiroho ambaye amejifunga katika uti wa mgongo, na nyoka huyo ndio chanzo cha nguvu za kiroho, na anapoamshwa mtu hukutana ama anaweza kuingizwa katika uzoefu wanazotumika kuamsha hiyo hali. Katika ulimwengu wa Kihindu na makanisani ni njia ya kurudia rudia maneno ambayo yanatuliza akili, na moja ya maneno hayo kwa mujibu wa maelezo ya Wahindu wenyewe ni kitu kinaitwa repetition of tongues with no meanings, yani yale maneno ile wanaita kunena kwa lugha, maneno yasiyo na maana. Yani anaporudia raba raba shika baba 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 raba raba, anaporudia akili inaendelea kupagawa, inapagawa, inapagawa, inafika wakati akili ya kawaida ya uhimili wa mwili inapotea na akili yake inafunguliwa njia kwa ajili ya mashetani kuingia, na anapoingia ndipo anaanza sasa matendo anayosiyoweza kujicontrol. Mchungaji alifundisha vizuri fundisho hili la kunena kwa lugha. Lakini kitu cha mwisho ambacho ninachoweza kukizungumza kinachoendelea sasa hivi ni kushikana mkono na umizimu kwa namna ya moja kwa moja. Sasa hivi maneno tulikuwa tukiyasikia duniani zamani, tulikuwa tunasikia tu waganga wa kienyeji ndio wanasema habari za kusafisha nyota. Tulikuwa tunasikia tu watu wanaodili na majini ndio wanasema wanasafisha nyota. Lakini sasa hivi hata Wakristo nao wanasema wanasafisha nyota. Kwenye Biblia hakuna fundisho la nyota. Ninasoma katika tovuti ya Ufufuo na Uzima inayomilikiwa na kanisa la Ufufuo na Uzima, anaendesha Bishop Gwajima. Na kichwa cha habari kinasema maombi ya kurudisha nyota iliyofunikwa. Katika tovuti ya Strict Gospel inatuambia Nabii Malisa kurudisha nyota zilizoibwa PTA. Kwa yale mambo yaliyofanywa kwa yanafanywa na waganga, sasa wameona waganga wanawapiga bao, hayo mambo wameyaleta makanisani. Na hivyo vilivyofanyika kwa waganga sasa vinafanyika makanisani. Wapendwa, muda wangu umekwisha, lakini ninatumaini mambo haya ambayo nimezungumza yatakusaidia kukufungua. Maana haya yanayoendelea katika ulimwengu wa kiroho sasa hivi yakivalishwa koti la Ukristo ni mambo ambayo yamekuwa yakifanyika katika dini za zamani za Mashariki ya Kati kwa muda mrefu, na dini hizo sasa zimeingia makanisani leo. Wanadai wanaweza kuongea na wafu. Tumewasikia mara kadhaa wakisema sijui wameongea na Amina Chifupa, sijui wameongea na Steven Kanumba, mbali mbali wanasema sijui kuna misukule. Wanadai wanafanya mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa kimizimu. Wanafanya maombi ya kutafakari, meditation, maombi ya yoga yanayofanyika katika dini za kimizimu za Mashariki ya Kati. Wanadai wanaweza kuingia ulimwengu wa kiroho wakaonana na Mungu na Yesu na malaika, mambo ambayo sio kweli. Biblia inasema tunaenda kwa Mungu kwa imani na sio kumuona ili kuamini. Wanafanya miujiza ya kutengeneza na ya kichawi wakiwahadaa watu. Biblia ilituonya katika Timotheo wa kwanza, Roho anena waziwazi katika siku za mwisho watu watajitenga na imani wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Inawezekana mpenzi unayenitazama umekuwa victim, umeingia na wewe katika vuguvugu la uamsho bandia. Umefanya mambo ukidhani umepokea Roho Mtakatifu, na tena kuna excitement, mwili unasisimuka, unasikia kama umeme unapita mwilini. Hakuna uzoefu kama huo katika Ukristo. Uzoefu huo unapatikanika katika imani za Mashariki ya Kati za Kundalini Yoga. Ukadhani huo ndio Ukristo. Badala ya kujazwa na Roho wa Mungu ukajazwa na mashetani. Ujumbe huu Mungu ameuleta kwa wakati ili akusaidie upate kuamka na kutoka katika machafuko ya Babeli. Kitabu cha Zaburi 119 fungu la 105, Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, mwanga wa njia zangu. Mungu asaidie neno hili lipate kuwa taa na mwangaza wa njia yako. Uamke katika usingizi wa kiroho, usimame na Biblia. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa sababu ya neno hili. Umetufunulia japo kwa muda mfupi namna ambavyo shetani ameleta upako kutoka kuzimu, na upako huo jinsi ulivyopokelewa katika makanisa yaliyokataa kweli zako. Ametengeneza excitement na maburudiko ya muda mfupi yasiyoleta uongofu wa kweli, Na watu wanapotoka wanakuwa hawajapokea badiliko lolote la maisha, wakiendelea kuwa wale wale siku zote, kila siku wakiahidiwa mambo mabora na maisha yenye kufaa, lakini maisha yao yakizidi kuwa mabaya, wakizidi kuwa masikini kwa kuhadaiwa. Wewe umeleta ujumbe huu ili kuwasaidia na kutusaidia tusimame katika nuru yako. Mikutano hii inaenda kuisha. Bwana, ninakusihi ujumbe huu uliokuja kwa wakati huu wa sasa ni jioni, ukamwamshe mtu fulani aliyelala usingizi.